Angel.
Uchawi mchana, yeah, uchawi mchana, yeah, uchawi mchana, yeah, uchawi mchana.
Angel.
Mbona nimepita hapa sijaona mtu? Mtu umetokea wapi ndugu yangu?
Angel. Taarifa zako nazo tangia unapotoka nyumbani. Na kuomba usiende huko unapotaka kwenda.
Siwezi kuacha kwenda. Nina matatizo yamenifika hapa. Siwezi kuacha kwenda. Lazima niende. Nisipoenda nimefeli.
Angel. Huko kuna watu wabaya. Kuna watu wabaya sana. Naomba rudi nyumbani.
Nimekuambia sirudi.
Nisikilize, huko utakapoenda unakufa.
Eh?
Kuna watu wabaya. Kuna kuwa kiziwi. Ama hutoongea tena. Na kuomba rudi nyumbani.
Eh?
Na kuomba usiende.
Yamekuwa hayo. Mimi lazima niende.
Angel, rudi nyumbani. Rudi nyumbani.
Aliumba majini akaumba na watu, hasa uchawi umetoka wapi? Ona nanyanyasika, minateseka, sijui hata kosa liko wapi. Uchawi mchana unaboa jamani, uchawi mchana unakela jamani, uchawi mchana unakela jamani, uchawi mchana unaboa silani. Oya uchawi mchana.
Ndugu yangu umeniita, sijui kuna vitu utakunielekeza. Sasa nimekuja kukusikiliza.
Kitu ambacho nataka nikwambie, mimi kuna swala limeniuma sana. Na hii kwa sababu wewe umenitoa mimi akili. Wewe kwa nini unitoe mimi akili na wakati mimi na akili zangu timamu, nafanya mambo yangu na vitu vinaenda. Na kila mmoja hapa nyumbani anajua kabisa mimi niko na akili timamu. Wewe kwa nini unanitoa akili?
Kwa nini nilikosea sio?
Ina maana ndugu yangu sasa hivi mimi nimekuwa sina akili.
Unajua uko sahihi. Wewe siku unatoka hapa, unaongea peke yako, peke yako unazungumza kama mwenda wazimu. Unajua uko sawa kweli?
Tatizo mimi maneno yangu wewe unakuwa uamini. Na nikikwambia bana ili swala lipo hivi, wewe hutaki kuamini.
Yaani kabisa una akili zako timamu. Unaongea mwenyewe, watu hawaonekaniki, unajua uko sawa.
Mimi nazungumza peke yangu na kati pale mimi nilikwambia kuna watu pale.
Umeona? Umeona sasa?
Pale kuna wanga pale. Wanga walikuja pale. Sawa? Na mimi wale wanga nawaona, na wewe nakwambia kuna watu pale, wewe hutaki kunielewa kwa nini?
Wewe kweli mjinga wewe. Wanga wange mchana. Wewe una kitu gani cha kuwaona wanga wewe? Huo utaalamu umeutolea wapi? Umetoa wapi wewe?
Nakwambia wewe unanitoa mimi akili. Kwa nini unanitoa akili na kati mimi nakwambia mimi najielewa na akili zangu timamu?
Wewe hizo ni bange. Tena unavuta bange wakati wa jua kali. Ndio tatizo linakuja hivyo. Sio bure. Wanga mchana, mchana wanga mchana jua kali wanga. Wewe wanga gani hao?
Hapo sasa ndo ushangae. Iko hivi. Mimi siku nilikuwa napita pita huko kwenye mambo yangu. Nimepita kwenye pita pita zangu. Pale nikakutana na wanga. Kuna mwanga mmoja wa kike, mdogo mdogo hivi. Sawa. Alafu kuna mwingine mkubwa, mtu mzima fulani hivi. Naelewa eh? Alafu kuna mwanga mwingine kifupi kama kirikuu, kikirikuu kile, unaona eh? Vinawanga mchana mimi naviona na wewe nakwambia, alafu unanitoa akili. Kwa nini unitoa akili?
Yeah. Sasa wewe kama watu wanatambika, wanafanya mambo yao, wewe mwachokoza watakuacha. Sasa wengine watakuwa wanatambika je? Wewe unasemaje wanga?
Kutambika kitu gani?
Wewe umeona wapi hao wanga? Yaani ulianza kuona wapi mpaka kafika hapa nyumbani?
Mimi nilishakwambia naona vitu ambavyo wewe huwezi kuona. Mimi na jicho la tatu linakaga hapa.
Wewe
Unalijua lile jicho la tatu linakaga hapa?
asubutu. Jicho la tatu.
Mapiramidi ya Misri si unajua?
Yana najua ndio.
Kwenye dola pale, kwenye dola kwa juu, si unaona kuna picha ya mapiramidi afu kuna jicho fulani liko pale hivi. Hasa lile jicho langu linakaa hapa. Naona mbali.
Ah.
Kwa hiyo inabidi unielewe ninachokwambia.
Wewe kumbe hujui story lile jicho sasa. Ile jicho lile la kuna mtu atakuja anaitwa Juj bin Ajuj. Huyu ana jicho moja limekaa hapa. Moja na anakuwa na jicho hili moja. Wewe jicho tatu linakaa wapi? Au kama iPhone hii macho matatu.
Oho, mambo gani hayo?
Eh? Ah, inaweza kama iPhone.
Hivi we acha.
Wewe unaweza kusema una macho matatu. Una macho matatu vipi ndugu yangu?
Sasa hebu hivyo vidole weka vizuri bana, wewe unafanyaje hivi?
Ah, si ndio macho matatu. Watoto wa mjini wenyewe wanasema macho matatu.
Kitu cha msingi ni kwamba ujue yule jamaa yako unaebeti beti naye, alafu mnaliwa sana. Umwambie jamaa yako yule mambo yake mimi sipendi.
Wewe sikiliza wewe. Alafu yule angekuwa mchawi kwa mwindi sisi tusingeliwa. Alafu yule angekuwa mwanga yule kwa mwindi kudadadeka siku analiwa yule. Angeweza kuliwa, tusingeliwa. Sababu yule mwanangu tunakaa tunaangalia mikeka, sisi tunachambua timu mpaka timu mwaka uliozaliwa. Mpaka siku mechi ya kwanza ilipoanza kucheza timu tunajua, lakini bado tunaliwa.
Kitu usichokijua sasa, Mwanga hawezi kumiliki hela ngo hata kiduchu. Mwanga maskini wa kutupa. Sawa. Kwa hiyo kama wewe unafuata beti beti zake zile, unafuata namba zake, na utakuwa unaliwa, utaliwa, utaliwa sana.
Ah, wewe atuliwi. Analiwa yule. Tunapunwa.
Wewe si unafuata namba zake, kwa hiyo na wewe utakuwa unaliwa.
Ah, mimi siliwi. Afu anacheza sana namba atakuwa analiwa yeye.
Basi ndio hivyo, ujue Mwanga siku zote hawezi kumiliki hela. Mwanga masharti yake makuu lazima awe choka mbaya.
Na je, na nachoka binti kazuri zuri kidogo. Nimshawishi hata nitongoze tongoze. Nimwambie jamaa wangu anitongozee.
Wewe unataka utoke na Mwanga?
Wewe unakaa gani bwana wewe? Ah, poa, mimi nitaongea naye. Sema mwanga yule dogo yule. Dogo yule anacheza namba sana yule. Na analiwa kishenzi yani. Oho! Wewe tena.
Abu, Ebi.
We, hiyo jina sasa hivi nishaliacha.
Ebi. Umeacha jina la utoto tena. Sasa hivi unatumia Ebi. Maana kwa nickname nyinyi. Vipi?
Poa.
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Huko huko toka hapo huko.
Unatoka nyuma.
Unatoka nyuma.
Naelekea mbele.
Unaenda hivi.
Ya.
Mimi niko wenyewe naenda hapo nyumbani hapo sasa hizi, si unajua tena mishemishe hizi.
Bwana, mimi jana nilikwambiaje mimi? Huyu Maniu anatunyonga huyu. Ukabisha. Umeona kilichotokea? Zile odi zile mmeziangalia nikajua huyu anatunyonga. Katunyonga kweli.
Ha? Yaani katika watu ambao hawana akili mmoja hapo wewe.
Mimi.
Wewe kwa sababu hata shuleni unaonekana wewe ulikuwa unapenda kukaa nyuma. Nyuma kabisa ya darasa. Yaani hata mwalimu akiita anakuwa anasumbuka kuita. Wewe ulikuwa unagerezea hadi majina ya watu. Una akili.
Mimi sina akili.
Wewe una akili kabisa. Ukiandika unaitwa Abu Asumani, mwenzako anaitwa labda Asumani, Asumani nani? Wewe pia unagerezea jina. Wewe una akili. Mimi mwenyewe pia ndo wale wale, sina akili. Kwa sababu vile nilikugerezea jana.
Kwa hiyo sisi sote tuna akili.
Hatuna akili. Lakini kuna vitu ambavyo mimi navifikiria toka enzi hizo. Walikuwepo watu wafalme hawana akili.
Kwa hiyo wewe sasa nikwambie. Sisi Mwindi hawezi kutuacha salama. Oya, sisi atatula paka basi.
Sana. Na atatula kweli kweli.
Paka
Atatula.
Sio atatula. Atatupuna.
Atatupuna eh?
Hawezi kutula Mwindi sisi.
Kweli.
Ushanielewa? Unajua mimi nishakupewaga hela ya hela nikamnunulie jeneza la bibi yangu amefariki.
Du.
Oya we, si nikapita bwana pale. Wewe lile ikabaki nusu kaso nusu robo. Nikaenda kununua jeneza dogo. Yaani baada ya yule marehemu tumnyoshe, tumemkunja. Watu wameongea wewe, ngaza bwana, ndio hilo limpatikana tunaenda tukamzike.
Du.
Tumeenda kumzika nalo. Sasa unaona yule mtu mzuri.
Isikize mimi ndugu yangu. Mimi kitambo na hicho. Niko mdogo mdogo, sijui darasa la 7, sijui la 3 sikosei. Nakumbuka mama yangu alinipa hela shilingi 50,000. Huwezi amini zile hela zote zililiwa. Ile hela mama alijua alikuwa anataka kupeleka wapi? Kwenye vikoba, sijui kwenye sijui mambo ya kausha damu, sijui ile.
Wewe kweli chizi.
Ila sikosei kwenye kausha damu nakumbuka. Si unajua? Basi yote mwanangu ilipigwa Msasa na Muhindi. Muhindi sio mtu mzuri. Muhindi kweli.
We chizi wewe. Yaani wewe hela unaenda kucheza nini? Hela ya vikoba hiyo unaenda kucheza nini kamari? Wewe una akili kweli wewe? Wewe akili huna.
Sasa mimi ningefanyaje? Si bora hata mimi wewe ulo kandamiza bibi yenu huko.
Ah. Lakini kweli. Alafu yule sikashakufa.
Hata kama dhambi.
Yule anaenda kuzikwa.
Umepata dhambi.
Nimepata dhambi. Ah, basi tuachane mambo hayo, tusiongelee mambo ya dhambi maana ushaanza. Eh bwana, sikiliza, kubwa ni hivi. Mimi nimegawa taarifa na ndugu yangu 14. Kanaambia akakuona wewe na wenzako mnafanya shebele shebele zenu. Mchana kupe. Yaani mnafanya cheketu cheketu maepe. Nyinyi wanga. Wewe ndio na wenzako.
Mimi.
Ujinga nitakutia kibao. Ni wewe ndio. Sasa yeye hataki mumfatefate. Jamaa kama hindi. Na kaniambia nikwambie. Eh bwana, hataki mfatefate. Anasema kwa kuta wewe na wenzako mko watu hao watatu. Sawa? Mnafanya cheketu cheketu maepe. Mchana kupe. Eh bwana, yeye anasemaje? Yeye akaamua kuchukua panga lake. Ana panga lake babake hili. Panga linamelemeta. Mkameme huo. Huo bwana ile sinamwambia namshikaga na usilitumie. Yaani ile akifanya hivi hata kama uko mbali babake akugawanyisha. Oya. Ndugu yangu acha. Kama kweli na michezo hiyo. Lakini mimi najiuliza mchawi gani? Anaye mchawi vipi sasa tunaliwa kwa mwindi na kama mchawi? Kwani usifanye mpango sisi mwindi tumfute. Mpaka afunge ofisi. Na uchawi wako.
Hebu nisikilize kwa makini ndugu yangu. Nakuuliza swali moja. Wewe katika maisha yako ushawahi kuona uchawi?
Ndio, mchawi naamini.
Unaamini kabisa?
Ndio.
Ushawahi kulogwa?
Sijawahi, lakini sasa nasemaga mwindi mchawi. Au watu usikiaga sema mwindi mchawi. Baada ya mechi moja tu tumeliwa mwindi mchawi.
Mchawi kweli. Mchawi kweli.
Sasa wanasema mimi mchawi upo.
Sasa hivi wewe ndugu yako na wewe mmekaa mmeshirikiana, mnaniambia mimi mchawi. Nipo na rafiki zangu sijui nani na nani. Mbona haingia akilini katika maisha yako unayoishi?
Ndio ingekuwa akilini uache uchawi. Sio mzuri.
Sasa mimi mchawi nimekuloga lini ndugu yangu? Au nishawahi kukubeba?
Ah, sio mimi, ni yeye. Lakini mimi nimekataa nikasema anakuja mchawi mfupi afa nenepi? Maana wachawi wanakula kula nyama za watu. Au hujaanza kula nyama za watu wewe?
Bado. Nakuuliza tena swali hili.
Ah, umesema bado.
Bado sijui, mimi sijawahi bwana kuloga.
Eh.
Nakuuliza tena swali lingine.
Sawa.
Mimi mchawi nimekuloga lini ndugu yangu? Au nishawahi kukubeba?
Ah, labda yeye unamloga mpaka amewaona yeye anamloga. Ndio maana kaja kaambia nikwambie. Sasa kwani mjinga yule jana ananiambia mimi nikwambie yule ana kiti mamu sio fala.
Bwana mimi sikufichi ndugu yangu. Siujui uchawi, sijawahi kuloga na wasije kumloga mtu yoyote. Haitakuwa labda bibi yangu labda au mimi, sikiza nikwambie. Huu ufupi wangu mimi msione kama mimi ile mchawi sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu mimi kanipendelea. Unajua nyinyi watu warefu yaani nyinyi mnatuonea sana. Mimi napita sehemu fupi, lakini wewe huwezi kupita sehemu fupi, lazima uniite mimi mtu mfupi.
Sawa, mimi napita sehemu ndefu.
Sasa mimi kwa nini unaniambia mimi mchawi? Mimi sio mchawi.
Mimi mwenyewe nabisha nashangaza mchawi mfupi. Wachana kwa wanene kwa sababu wanakula nyama za watu. Au bado hujaanza kula nyama za watu wewe?
Alafu wachawi siku zote huwaga wanapata hela, wana hela kweli kweli. Mimi mchawi toka lini? Unioni mimi maskini ndugu yangu?
Wewe muongo. Mimi nakubaliana na ndugu yangu alichokisema, wachawi wage na hela, angekuwa na hela angekuwa anaenda benki kuiba. Mchawi anaweza kaenda nyumbani kwako wewe akakufanyisha machepele machepele, hela zipo anaziacha. Ndugu yangu anasema nini kweli? Eh bwana. Yeye achoniambia mimi, yeye hataki mfuatefate. Fanyeni mambo yenu. Sio mfuatefate yeye. Oya. Sikiliza kwanza. Alafu sasa kuna kikundi chenu pale cha uchawi, kuna mdada yule, mnige namba yake nzuri.
Sina namba yake.
Basi nitongozee. Namtaka.
Simjui.
Unajifanya mjanja, unajifanya unaruka sio? Eh. Oya wewe, yule mwenyewe mwanga. Sasa ndio maana kawaona. Oya wewe, jichanganye tu.
Da. Ina maana katuona au?
Uchawi mchana, yeah, uchawi mchana, yeah, uchawi mchana, yeah, uchawi mchana, yeah.
Bwana mdogo unajua kama nina njaa. Wewe ndio bwana mkubali sana udogo. Ah! Mwanangu 14 mwe. Ah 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 ah. Woo! Yeah! Yeah! 14 mpambadi. Hey. Ndio maana mimi nakupenda mimi. Ndio maana nakupenda. 14 ndio maana nakupenda mwe. Ulijuaje kana njaa bwana mdogo? 14 mwe. Ndio nakupenda mimi. Kitu chenye kwe chenye mwenyewe. Yaani kitu kinafanana na poti lake. 14 ndio maana nakupenda. 14 mwe. Baba. Oya, leta mboga mwana mdogo. Hichi cha kwangu cha watu wawili. Ah. 14. Leta mboga ndugu yangu. 14. Ah. Oya, leta mwanangu basi. Basi tabia yako kuku unaanza kulia ndani afu je huku bila mboga. Acha hizo mambo una mdogo. Changamsha. Leta mboga. Sasa mtu kama mikono mitupu. Leta mboga mzee.
Wewe.
Eh.
Acha.
Nini sasa?
Kaleta nani?
Sasa wala kuniuliza hilo. Chakula simleta wewe hichi.
Mimi nimeleta chakula hapa.
Hichi kimekuja chenyewe hichi.
Hicho chakula hicho. Wewe unaona chakula.
Oya, sikiliza ujue. Wewe unataka tabia zako za uchoyo wewe. Unataka kula peke yako nini rafiki yangu? Achana hizo mambo.
Acha, nakwambia acha, unisikii?
Acha zako hizo.
Sio chakula hicho.
Oya, kwa sababu nikwambia nina njaa ndugu yangu.
Mimi nishakwambia hicho sio chakula.
Sasa chakula cha nini hichi bwana rafiki yangu? Mbona hivyo tena? Eh? Au kwa sababu nikwambia mimi nina njaa.
Ni chakula hicho. Zote nakwambia acha ubishi, unisikii. Hichi chakula hichi.
Asa chi nini hichi? Wewe unaona chichi nini? Sio chakula nini hichi? Acha mambo yako wewe, huo uchoyo. Alafu uchoyo umeanza lini tabia zako wewe za kichoyo wewe mtoto wewe? Mwangalie kwanza, una tabia za kichoyo.
Tatizo lako wewe mbishi, afu hutaki kusikiliza. Nimeshakwambia acha, sio chakula hicho.
Sababu nikwambia nina njaa sio?
Nimekwambia acha.
Mbona nifanye vitu ajabu rafiki yangu?
Sio na kufanya vitu vya ajabu. Wewe si unakuwa mbishi.